Ila naomba kuuliza, ina maana for 5 years tumekuwa tukidanganywa habari ya hawa COVID-19. Nani siku moja nyie maadmin kina Ruge mtatutafutia taarifa kamili? Maanake mpaka sasa hatujapata closure. What really happened? Watu tunaenda mahakamani, sijui tunapambana, sijui tulifukuzwa chama, kumbe ilikuwa ni fallacy. Tunamtaka huyo mtu tumtandike bakora.
Huyo ni huyo bila kupepesa macho, yani naenda straight moja kwa moja. Ni Mbowe akiwa ametengeneza kundi lake, ndiye alikuwa ametengeneza mfereji wa pesa huo. Na yeye ndiye aliweka signature. Yeye na Mbowe wanajua jinsi gani, kitu gani, nani alisaini yale makaratasi na je waliendaendaje. Ni mchongo ulikuwa ni wa kupiga pesa ukisimamiwa na Mbowe na wahuni wengine. Kwa hiyo hiyo tunajua tunakuwa hiyo. Kwa hiyo COVID-19 ilikuwa ni biashara kama biashara nyingine, na ndio maana watu waligonga hapa wakasema inakuwa vipi hawa dada wao wanaenda kula afu waume zao wako huku, mnatuchezea masinema gani haya? Wanaume wako huku wanasema huku, alafu wake zao ndio wako bungeni. Ujinga mtupu, ujinga mtupu.
Asante kaka Ruge, mimi naomba
Ruge, naomba kuongea. Naomba kidogo.
kama watakubali wengine, officially kina Ruge lazima tuna demand apology na habari ije hapa tuelezwe mwanzo na mwisho.
Nasema hivi, okay, ni Salum Mwalimu.
Mwenyewe bwana.
Salum Mwalimu ndo alifanya hayo yote. Taarifa ninazo zote kamili. Aliiba muhuri na kugushi ile saini.
Dada, nani alifanya? Kama tuko serious na no reform, dada Mudi, kama tuko serious na no reform, lazima
Serious dada. Yaani hiyo twende kwenye reform kwa sababu reform ya hiyo haitakaa itubebe na itusaidie chochote. What we have to do just to move on. Hawa kwenda kule ma COVID-19 unaona wenyewe wanapopukutika. Hayo yote ni tayari Mungu anaonyesha kwamba what they did is it was nothing. Walitegemea labda Mbowe ataendelea kuwa madarakani, watatoka kule watarudi. Na nakumbuka kuna kipindi sisi ni wasahaulifu sana. Kuna kipindi nafikiri zilikuwa za chini chini hapa tukasikia Lissu ameropoka amesema kuliko COVID-19 warudi ni bora mimi ni resign. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka hicho kitu. Sasa leo tayari tumeshaonyeshwa msimamo wa nani alikuwa anataka wale COVID-19 na nani alikuwa wataki. Kwa sasa hivi tu focus kwenye reform. Tukipata reform everything yao ma COVID-19 hawatakuwa hata na pua ya kuongeza mahali. Hawatakuwa hata na uwezo wa kusimama hata kuwa balozi wa nyumba kumi. Because watakuwa yani nje ya system. Mpaka dakika hii washaoza. Waangalie wakienda hata kwenye hiyo Chaumma wakiwa wanaongea kitu. Utawasikia tu. Wasaliti nyie, wasaliti, hamna mbele nyie, hamtusaidii kitu chochote, hamtusaidii chochote nyie watu. You see, so nilikuwa nataka kuongeza kitu fulani kutoka kwa information ya dada Rose ambayo alikuwa ametupa kuhusu kuongea kuhusu makanisa. Watu tunakuwa tunafika mahali tunashindwa kuelewa kwamba mwanadamu ana sense, mwanadamu ana sense fulani, na hasa kwa sisi wa Tanzania, yani kama hivi vitu haviwahusu, mara nyingi unaona watu ndio wamekaa ile idle. Alisema kuna mtu alisema hapa akasema kuna wakati Waislamu waliguswa, sisi Waislamu hatukuongea chochote, sisi Wakristo tulikaa pembeni. Sasa leo tumekuja kuguswa na sisi tumepata ile sense ya maumivu ambayo waliyopata wenzetu Waislamu. Sasa kuna mahali wa reform ili iweze kwenda, ni lazima tuanze kuwaelimisha hawa watu kwa nini tunataka reform. Ni vitu kama hivi, ni vitu kama haya makanisa kusimamiwa, kufungwa. Kwa namna moja au nyingine, hatuwezi kukimbia kuongelea kanisa, hatuwezi. Ili tujenge reform, ni lazima tuwaumize Wakristo waone sense iwaume ndani ya mioyo yao, wasikie ile feeling, then watatoka barabarani kupambania. Wakati wanapambania, no reform itakwenda kutengenezwa. So ni lazima tuende na maisha asilia yanayowakuta watu, yanayowagusa watu kwa namna moja au nyingine. Mwisho wa siku kila mtu atakuwa aware na tutaweza kuwa rahisi kwa sisi kumove kuweza kupambania no reform no election. Watanzania ni watu ambao tunawaona ni wazito, ni viumbe wazito sisi, mpaka tupigwe misukosuko kadhaa ndio tunaweza kushtuka. Umesikia hata kuna siku moja hapa baba Slaa alituambia, akasema siku ile iliniamsha sana, akasema hizi sheria zote zinapitishwa tu kwa humu mtu hapa. I didn't pay attention myself. I didn't pay attention.
Sasa hivi misukosuko inayokwenda sasa ikiniumiza mimi na ndugu zangu na familia yangu ya Watanzania, now I'm wake up. Nikisikia hata leo wanasema kuna sheria inatungwa, lazima nitakuwa aware. So maisha yanayomzunguka mwanadamu ndio maisha ambayo atakuja kusimama na kuyafanya awe mwepesi kusimamia. No reform, no election. Bila hivyo hakuna. Kwa hiyo hata kama watakuwa wanaona kwamba wanatusambaratisha, they are not. Wanazidi kuweka chuki ndani ya mioyo yetu yao ili tuweze kwenda. Sisi tusichoke kuongea. Tukisikia fulani amenyanyasika kutokana na chochote katika nchi, tutasimama tunamwambia ndio maana tunataka no reform, no election. Nimesema kama tujacheza na hii window ya mwezi huu wa Julai na wa 8, my dear friend, huyu mama akachukua tena, hii CCM ikachukua tena madaraka, we dead. Sasa hivi tuko hafu mfu, yaani tuko hafu tumekufa, hafu tunapumulia mashine. Kwa hiyo akichukua zile mashine zote zinazima, all of us were dead. Sasa tusikubali, tuendelee kuwapa watu awareness why we need this no reform, no election. Makanisa hayawezi kusimamishwa barabarani tu mtu akaamua tu kutoka kwenye akili yake, huku karatasi inakuja halijafungwa, huku nyingine inakuja limefungwa, oh, huku jina lilikosewa, oh, limefanya. Anachezea sisi kama watoto wadogo. Tumepigiwa hesabu hapa. Waziri wa mambo ya ndani Muislamu, waziri sijui mkuu wa polisi ni Muislamu. What do you expect? Can somebody stand up and say something? Haiwahusu, sio imani yake, lakini angegusa imani ya hawa wote, hiyo listi nzima tuliopewa na kaka Chris, nafikiri leo tungekuwa tunaongea habari nyingine boss. Kwa tukipiga kelele kwa kupitia makanisa na Wakristo wengine wakanyanyuka sasa kwa hasira ambazo tutakuwa tumezichochea. Kama unachukua mzinga wa nyuki unaenda unamwaga mahali, umeng'atwa, sasa unashikwa na hasira, kwa nini hizi nyuki zimekuja huku kwetu kutung'ata? Lazima kitaeleweka tu. Kwa ni lazima tuongee maneno mazito ya kuwafanya Wakristo wasimame, wakemee kwa vikali, tuambie nao, mchungaji fulani tumekusikia, lakini tunataka uongelee, tunahitaji reform, tupate viongozi majemedari ambao haijalishi ni wa chama gani, lakini tukishapata reform wananchi watachagua watu wao kutokana na uchaguzi wa haki na wa uhuru. Mtu ana uwezo wa kusimama kusema ninashtaki kwa sababu rais nina uhakika hakushinda kwa sababu mahali niliposimamia mimi kulikuwa kuna ABCD. Lakini leo tusipoongelea hivi vitu, Wakristo wataendelea kubweteka, wananchi wa Tanzania wataendelea kubweteka bila kupata maumivu fulani fulani. Wale wafanyabiashara Kariakoo, what are they doing? Kwa nini hamtaki kupambana? Kwa nini hamtaki kupigania ino reform? Angalia hizi VAT mnazolipa, ni mambo yanayowahusu wanadamu wenyewe. Ile vitu vinavyokuzunguka ndivyo vitakavyokuletea maumivu kwenye moyo, ndipo utakapokuwa na step forward ya kwenda mbele. Kwa ni lazima tuongelee vitu vinavyowazunguka, vinavyowaumiza. Tumeona Wakristo leo walivyopigwa. Kwa tukienda na ile ile, wao wenyewe wakitusikia lazima wataanza kushtuana. Kumbe ndo maana ya no reform, kumbe ndo maana hichi. Nimemsikia dada Rosemary, nimemsikia kaka Abu, nimemsikia kaka Rugemalila huko anaongea. These things we need to say, tuwashe moto kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ninaomba kuwakilisha, tusiogope, tuendelee kuongea.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.